Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amekitaka chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo TCCIA kushirikiana na serikali katika kudhibiti bidhaa hafifu zinazoingia nchini, lakini pia kushiriki katika kuhakikisha Tanzania inakuwa nchi ya viwanda katika uwekezaji wa kati na mkubwa. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Bwana Mwijage ametoa wito huo wakati wa mkutano mkuu wa TCCIA unaofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo amesisitiza nia ya serikali kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji na ushindani ulio sawa kibiashara ili kuhakikisha bidhaa zinazotengenezwa au kuingia nchini zinakidhi viwango vya ubora unaokubalika kimataifa.
Lazima nyie TCCIA na wanachama wenu mnisaidie kuhakikisha bidhaa zinazotoka nje zinakuwa na viwango. Zile zinazokuja bila viwango, nyie msihangaike, msitafute uadui. Uadui niletee mimi, naambie nani analeta. Mizigo itaozea bandarini na ikitoka pale itakwenda kuteketezwa. Hamwezi kujenga viwanda kama mnaruhusu bidhaa substandard itakuja.
Mwenyekiti wa TCCIA Injinia Peter Chisawillo amesema chemba hiyo itahakikisha dhana ya Tanzania ya viwanda inatekelezwa kwa vitendo kwa kuhamasisha Watanzania wengi zaidi kuwekeza kwenye viwanda vya kati, hususan katika usindikaji wa mazao ya kilimo na uvuvi.
Angalia uelekeo wa uchumi wa nchi yetu kwa ujumla na kutizama jinsi gani ambavyo TCCIA inaweza kuwa ni sehemu katika kuendeleza uchumi wa nchi yetu. Pili, tutaangalia hasa baada ya maelekezo ambayo tutayapata kutoka kwako na ufafanuzi, maana yake nini kuwa nchi yenye uchumi wa kati na nchi yenye uchumi wa viwanda. Hilo tutalijadili na kulitolea maazimio.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.